Tuna madokta wamekaa huku vijana tunaona. Tuna wakina mama kule pengine ni madokta wazuri, wahandisi, lakini wameshindwa kuipata nafasi hiyo. Pengine waliharibiwa hawakuweza kwenda form 1, pengine waliharibiwa hawakwenda form 5, pengine waliharibiwa hawakwenda chuo kikuu. Si kwamba wote waliokaa hapa hawakuwa na akili ya kusoma, si kweli. Kuna mtu pengine aliharibu. Uongo kweli? Sio wote. Mashehe hawa wanatufundisha kila siku, madrasa watoto wanaenda vizuri. Kitu gani kinatokea pamoja na mtoto amejifunza ajuzu, amejifunza mambo mazuri yote pale madrasa? Nini kinatokea? Kuna mharibifu. Semeni kuna mharibifu. Huyo ndio tunataka tumshughulikie kwa pamoja. Huyo tukimwachia shehe peke yake tunakosea. Tukimwachia imamu pale msikiti tunakosea. Tukimwachia mchungaji peke yake tunakosea. Tukiwaachia walimu au jeshi la polisi tunakosea. Ndio sababu kwa pamoja tunasema tuwalinde kabla, tuwalinde kabla. Lakini waombe wote wazazi waume kwa wake, tunapoona watoto wanaanza form 1, kila mtu awe mlinzi wa yule mtoto. Unaona lijibaba lina hela zake, lina magari yake au kitambi chake, au pengine ni msukuma mkokoteni, mwendesha bodaboda, anamzengea zengea, anasogea kila siku kwa yule binti. Unaona taratibu hazieleweki. Ghafla unaona binti leo amevua nguo anaingia kwenye nyumba ya wageni. Ndugu yangu, chukua hatua. Unapomlinda mtoto wa mwenzako, Mungu atakusaidia kulinda yule mtoto wako. Uongo kweli? Kwa sababu watoto wetu wanalindwa na Mungu. Lakini sasa anayetoa jukumu hilo Mungu ndo anakupa kuona, ndo ulinzi wenyewe unapoanzia, anakupa kumuona huyu anayefanya uovu. Usipotoa taarifa, usipochukua hatua ya kuweza kumnusuru yule mtoto, utakuwa hujatimiza wajibu wako. Na hata haya mawaidha tunayopewa hapa utakuwa hujafanyia kazi. Kuna mmoja amesema, mtumishi hapa, kiongozi wetu imamu amezungumza neno zuri sana. Sasa ndugu zangu, ile siku ya hukumu tutaenda kusema nini? Uliona mtoto anapelekwa nyumba ya wageni, uliona mtu anamchezea mtoto, anafanya vitendo vya kipumbavu vya kijinga, ukanyamaza, ukashindwa hata kumwambia mtendaji wa kata, ukashindwa hata kumwambia polisi kata, ukashindwa hata kumwambia shehe. Hawa wana vitu vyao, wao wanamshtaki kwa Mungu tu wenyewe, au wana maneno yao wamepewa midomoni, yanatosha yale. Mwambie basi hata shehe, kama unaona aibu kumwambia mtendaji, kama unaona aibu kumwambia mchungaji, kama unaona aibu kumwambia polisi, waambie basi hata yule ambaye cha msingi ni kiongozi katika jamii, tuone kama atalikumbatia. Maana wazee wetu zamani walikuwa wakisema neno lao linatokea. Hivyo ataitwa aidha kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kisheria na kwa namna yote ile, na mtu yule atachukuliwa hatua, na hatua zile zitatusaidia wengine kuogopa. Uongo kweli? Ndio sababu kuna andiko moja kwenye Qur'ani tukufu inatuambia tusameane kwa amani. Tunasameana kwa amani. Kwa amani ni pamoja na kumchukulia sheria huyu anayebaka watoto wetu. Ndio amani yenyewe, sio kumpiga na kunini. Uongo kweli? Ndio amani yenyewe, kwa sababu kwa amani umemwona anaendelea kubaka watoto watu, wanawadanganya kwa pesa zake. Watoto hawa ndio tunatarajia awe daktari katika jamii yetu, wanakichanganya. Huyu anatuharibia. Wewe ukinyamaza, nakwambia iko siku Mungu atatudai kama tulivyofundishwa mahali hapa. Vinginevyo tupatane kwamba tusameane kwa amani, kwamba akatumikie gerezani kwa wewe kuwa tayari kutoa ushahidi. Inawezekana, haiwezekani? Ndugu zangu, tunaomba ushirikiano wenu katika kuwalinda watoto wetu katika kampeni hii ya Tuwalinde.